Si neema haitaisha kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Ni siku nyingine tena Mungu amekusaidia. Leo hii tena unaitazama video hii ama video nyingine ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kuiplay video hii ni bora sana na vizuri sana ukamalizia video hii, kwa sababu ni neno la Mungu ambalo liletalo uzima, litakusaidia sana. Waliokufa hakuna uwezekano wa wao tena kuyasikia maneno haya matakatifu ya Mungu, wala hawana nguvu ile ya kuchukua vidole na kuplay video, kwa sababu ndo mwisho wao tayari. Hakuna namna wala hakuna neema juu ya watu waliokufa tena. Lakini kwa wewe ambao bado upo hai, unayo neema na mpaka sasa unanitazama, ina maana kwamba Mungu amekusaidia sana kukutana na video hii kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu na likusaidia katika safari tulionayo ya kwenda mbinguni kwa Baba. Siku ya leo tutajifunza kuhusiana na anguko la watumishi wengi waliopofuka pale wanaposifiwa na wanadamu. Anguko la watumishi wengi waliopofuka, waliopata upofu ama walio na upofu wa kiroho pale wanaposifiwa na wanadamu. Neno letu tena ni anguko la watumishi wengi au la watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliopofuka, waliopata upofu. Sio kwamba upofu wa kutokuona kwa namna ya kimwili, hapana, kwa namna ya kiroho, pale wanaposifiwa na wanadamu. Anguko la watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anguko la watumishi wengi waliopofuka pale wanaposifiwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutachukua watu kadhaa ambao katika Biblia waliopata maanguko ambayo yalimletea Mungu hasira na Mungu akachukua hatua ya kuwaadhibu watu kama na hao. Kabla sijawataja hao watu, nitakupa mfano na sio mfano, nitaeleza kidogo juu ya watu wa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao hawakuitwa kwa vitu wanavyovifanya sasa hivi kanisani. Kuna mtu hakuitwa. Biblia inasema kwamba naye alitoa wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume, wachungaji, walimu na wainjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu haukupewa karama ama hukupewa huduma ama hukupewa kipawa cha wewe kuwa mwinjilisti au nabii, lakini unang'ang'ana ng'ang'ana uwe mwinjilisti, unang'ang'ana ng'ang'ana katika huduma ambayo wewe hukupewa na Bwana, uwe nani? Uwe nabii. Unang'ang'ana ng'ang'ana uwe nani? Uwe mchungaji. Na wakati huduma yako wewe ni uinjilisti, lakini wewe unashikilia nafasi ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kuishikia hiyo nafasi ya uchungaji, matokeo yake yanakuwa sio mazuri. Kwa sababu gani? Unikaa nafasi ambayo haikufai. Kuna watu wanakaa nafasi ambayo haziwafai, bali wanazipenda zile nafasi, lakini haziwafai wala haziwastahili. Yaani wanapenda tu, mimi napenda niwe kiongozi, lakini hajaitwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo matokeo yake hayawezi kuwa mazuri kwa sababu hakuitwa kuwa hivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana maanguko yanakuwa mengi kwa watumishi. Kwa sababu gani? Ni watu wameshindwa kujua nafasi zao zipo wapi. Ndio maana wengi wanapata maanguko. Mtu anajiita nabii lakini hakuitwa kuwa nabii. Matokeo yake yanakuwa si mazuri, matokeo yake yanakuwa yenye kuleta huzuni na hasara katika safari hii tulionayo ya kwenda mbinguni. Mtu hakuitwa kuwa mchungaji, lakini matokeo yake yanaleta hasara kwa kanisa, kwa sababu yeye aliitwa kuwa mwinjilisti, lakini Anafanya jitihada zote ili asomee tu uchungaji. Ndio hao unakuta mtu anasema mimi nilisomea uchungaji, lakini hukuitwa kuwa mchungaji. Na wewe tu unakuja tu unafungua kanisa, hey, Methodist. Mwingine anafungua kanisa, hey, sijui hivi, mwingine hey, sijui Pentecost, sijui mwingine hey, CEPAC. Yaani ulisomea tu uchungaji na wewe unataka kuwa mchungaji. Hapana. Ndio maana mwishowe unakuja kuingia katika maanguko kwa sababu hujaitwa kuwa mchungaji. Kwa hiyo unakuja kuingia kwenye uongozi, hujaitwa kuwa kiongozi. Bwana hakukujua toka tumboni mwa mama yako ili uje kuwa kiongozi, bali alikujua uje kuwa mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndo watu wengi wanapopata maanguko, na badala hapo wanafanya vitu hivyo kwa sababu ya kujitwalia sifa, hawafanyi kwa sababu ya kupenda kwao. Kwa sababu mtu anachokistahili kitu lazima mwisho wake ama mwisho hicho kitu alichokipewa kama kipawa, kama huduma, unakuwa ni mwisho ambao una usalama, japokuwa madhaifu hayakosi, lakini kila mtu atasema huyu kweli ni mchungaji, huyu kweli ni nabii, huyu kweli ni mwinjilisti, huyu kweli ni hivi na huyu ni hivi. Ukupewa kipawa cha uimbaji, unaimbaimba tu, mwishowe unakuja fanya vitu vya ajabu. Bwana Yesu aturumie sana. Unielewe vizuri. Tena narudia, kabla sijaenda kwa watu ambao walipata maanguko kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaenda kwa hao wafalme ma Nebukadnezar, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka kwanza nikuambie na nikudokeze kwamba kama hujaitwa kuwa mwalimu, kama hujaitwa kuwa mwalimu, ndio sijakataza usifundishi na sijasema kwamba usifundishi, hapana. Lakini usiwe tu mimi ni mwalimu, ni mwalimu, wewe ni wa kufundisha. No, no, mwisho utakuja kufundisha mafundisho ya kimashetani. Muombe Mungu. Sijasema tena kwamba usifundishe. Hapana. Kama hujaitwa kuwa mchungaji au stahili kung'ang'ana ng'ang'ana katika nafasi ya uchungaji na wakati sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaitwa kuwa nabii, usitabiri tabiri vitu visivyo kweli. Umeona tu ndoto huko unakuja kumtabiria mtu, niliota wewe ni mchawi, utakuja kupata matatizo. Badala ya hapo, kitakachodharauliwa sio wewe, bali itakuwa ni jina la Kristo Yesu. Kama hujaitwa kuwa kiongozi, hata kundi unayoiongoza haiwezi kaendelea kwa sababu haukuitwa. Jaribu kumwomba Mungu, maana hivi uliniita nije kuwa katika nafasi hii. Ukiona mambo hayaendi sawa katika huduma yako, labda unasema mimi ni mwinjilisti, muombe Mungu, hivi Mungu ulinijua kama ulivyomjua Yeremia ndio ulivyonijua na mimi, kama mimi nitakuwa mtu fulani. Kwa sababu Mungu alimjua Yeremia kama nabii. Akasema nalikujua toka ungali tumboni mwa mamako nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Na wewe muulize Mungu, muombe Mungu, je, Mungu na mimi ulinijua kuwa kama nani? Kwa sababu nipo kwenye kazi hii yako na kutumikia, lakini sielewi kama kweli hii ndio huduma ulionipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa wale wanaoendelea, jua kwamba wale waliitwa kuwa vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza na mtu wa kwanza, mfalme wa kwanza ambaye ni Herode Agripa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa pili ni mfalme Uzia. Mtu wa tatu ni mfalme Nebukadnezar. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa kwanza ni mfalme Herode Agripa. Mtu wa pili ni mfalme Uzia. Mtu wa tatu ni mfalme Nebukadnezar. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria nimetafsiri kwa ufupi ili uelewe. Tena narudia, kama wewe sio mwinjilisti ndugu yangu, mwisho utakuja kupata maanguko kwa sababu hujaitwa kuwa hivyo. Ni sawa sawa na mtu uliitwa, uliapply kazi, ukaenda huko kazini, unaambiwa wewe nafasi yako itakuwa ni hapa, wewe utakuwa ni kwenye parking wala sio kwenye sijui cleaning, vitu kama na hivyo. Kwa sababu kamera inapochukua ile CCTV ya kutazama kama unatumika kwenye cleaning, haikuoni muda wote na kule hawakuoni, lazima atakuuliza wewe unakuwa wapi muda wote na nafasi yako ni hapa. Lazima utafukuzwa, mwisho wa siku utafukuzwa kazi kwa sababu hawakuoni katika nafasi uliyowekwa. Unang'ang'ana ng'ang'ana nafasi ambayo sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwamba shika sana ulicho nacho, asije mtu akalitwaa taji lako. Shika sana ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo na katika kazi ya Mungu vile vile inakupasa ushikilie nafasi ambayo wewe Bwana Yesu amekuweka katika nafasi hiyo. Basi tutakwenda kusoma katika Matendo ya Mitume 12 kuhusiana na Mfalme Herode Agripa. Matendo ya Mitume 12:21 hadi 23. Matendo ya Mitume 12:21 hadi 23 inasema hivi: Basi siku moja aliyoazimiwa Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. 22 Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. 23 Mara mamlaka wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema tena hivi, basi siku moja ilivyoazimiwa mfalme, basi siku moja, okay, Mfalme Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunaenda kwa Mfalme Herode na Mfalme Uzia na Mfalme Nebukadreza? Herode Agripa, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watumishi ambao wanamtumikia Mungu. Wewe unamtumikia Mungu. Haya mambo yanatokea mara kwa mara pale ambapo mtumishi anafanya vizuri sana kwenye kazi ya Mungu, pale ambapo anapewa sifa kutokana na kazi anayoifanya. Mwisho wa siku, kuliko kusema sifa zimrudilie Bwana ama Bwana Yesu, mtu anasema amena, amena. Ngoja nikuambie, hicho kitu ni kitu ambacho Mungu hakipendagi. Mtu anapokuambia ubarikiwe sana mtumishi, ulihubiri vizuri, Mungu akubariki, unasema sifa zimrudilie Bwana, hiyo inafaa sana. Mtu anaposema mtumishi ubarikiwe sana, napendaga unavyoimba, napendaga maneno unavyopanga kwenye wimbo, napendaga sauti yako dada yangu unapoimba kanisani. Yaani nakuja kanisani kwa sababu ya wewe. Mwambie sio mimi, ni kile kilicho Bwana alichokiweka ndani yangu ndio kinakufanya wewe uje kanisani. Lakini kuna wengine, nashukuru sana, nashukuru kweli, ndio hivyo, nashukuru sana. Bwana, huwa mnakosea sana. Sema ule anayeimba sio mimi. Yale maneno huwa unasema yale maneno ninayoyaimba sio ya kwangu, na ile sauti unayobarikiwa si mimi ninayekubariki, ni Bwana. Unasema sifa zimrudilie Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu atakaposikia hivyo atasema huyu mtu ana hekima, ni mtu ambaye hajawi na kiburi. Kwa sababu unaposema asante na shukuru sana, kumbe ndio hivyo, kumbe nina sauti nzuri, kumbe naweza kubariki, mwishowe utaanza kujawa na kiburi na dharau kwamba kama wao hujaenda kanisani wengine hawezi wakafanya nini? Hawezi wakaimba. Kama wao hujafanya, haujatabiri, mwingine hawezi akatabiri. Hayo mambo huwa yanamchukiza Kristo sana. Kwa watu ambao mnapewa sifa kupitia kile ambacho mnakifanya, mnafikiria ni vya kwenu. Hapana, ni vya Bwana. Nilitoka kusema kwenye somo moja hapo kwamba vyote vijazavyo ulimwengu ni mali za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopewa sifa, anayepewa sifa sio wewe, bali ni kile kinachotumika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kile kinachotumika ndani yako ambaye ni uweza wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo uwe mtu wa kusema sifa zimrudilie Bwana. Tena narudia, Mungu huwa anachukia pale unaposema, ni machukizo mbele za Bwana pale mtu anapokupa sifa kutokana na kazi unayomfanyia Kristo, afu wewe unasema nashukuru. Unashindwa kusema tu la kusema kwamba eti sifa zimrudilie Bwana. Hata kama utasema nashukuru, lakini sema sifa zimrudilie Bwana Yesu aliyeweka Hii huduma ndani yangu juu ya taifa. Inakuwa ni vyema kusema hivyo, sio unasema sema tu kwamba nashukuru, mwisho utajawa na kiburi hata unapofika nyumbani, mimi kama sikuenda pale hakuna anayeweza ku hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wachungaji nao, yale masifa anayopewa pewa, ni mchungaji mzuri, anaangaliaga watu 1 2 3, mwisho atajawa na kiburi, mwisho ataanza kufanya vitu vya ajabu, hatakuwa tena anamrudisha Mungu, anarudisha sifa kwa Kristo, wala ataanza fanya fanya vya kwake vya kwake vya kwake, mwishowe anapata maanguko. Biblia inasema angalia ni wapi ulipoanguka na ukatubu ukafanya yale ya zamani. Kwa hiyo tuwe angalisho sana, tuache kujitwalia sifa kwa vitu ambavyo si vya kwetu. Wewe ni chombo tu ambacho Bwana Yesu anakutumia ili kufikisha ujumbe kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mjumbe, ila si mwenye ujumbe. Mtumishi yoyote unayemfanyia Mungu kazi, uelewe wewe sio mwenye ujumbe, wewe ni mjumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uko messenger of God. You are the messenger of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sio Mungu, uko messenger. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unawabeba wa passenger, ila wewe ni messenger. Wa passenger ni wale wa abiria, wale wao wanawabeba kutokana na neno la Mungu. Wao wanafuata lile neno kupitia wewe. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu unapolihubiri ama unapoimba maneno ya Kristo, unawaletea wengine, sio wewe unayeleta ule uzima. Wewe ni chombo tu. Wewe ni sawa sana tangazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni unafananishwa na simu hii ambayo narekodia video ya mahubiri, kwamba hiyo simu ndo wewe, lakini hii sauti yangu tuseme mimi ndo Mungu, lakini hii simu hii sio kwamba ndo inatakiwa ijitwalie sifa, bali mimi ninayehubiri na wewe unanisikia kupitia hii simu. Kwa hiyo simu haipaswi kujisifia, inabidi nirudishie mimi sifa kwa sababu mimi ndo mwene ujumbe wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe unaposifiwa ni kwamba inabidi useme sifa zimrudilie Bwana Yesu. Tusome kuhusiana na mfalme naye Uzia. Uzia ni mwingine aliyepata maanguko kwa sababu ya kiburi baada ya kufanikiwa, lakini aliingia katika dhambi kwa kujaribu kufanya kazi ya makuhani, jambo ambalo lilimletea adhabu kutoka kwa Mungu. Alijaribu kufanya kazi ya makuhani mfalme Uzia, jambo ambalo lilimfanya nini? Lilimletea adhabu mbele za Mungu. Yaani mtu tu anataka awe kuhani na wakati sio. Ndio ile niliyosema. Mtu naye anataka awe mchungaji na wakati hakuitwa kuwa mchungaji. Yaani unataka tu. Yaani you just want. Hapana, sio hivyo. Uitwe kwanza. Kama uliitwa kuwa, basi Bwana atalidhihirisha hilo jambo mbele za wanadamu siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Danieli. Tusome kitabu cha Danieli. Danieli 24. Hii ni mfalme Nebukadreza. Tunaenda kwa mfalme Nebukadreza. Danieli 4:28. Danieli 4:28. Danieli 4:28. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli 4:28. Danieli 4:28 nasema hivi: hayo yote yakampata mfalme Nebukadreza. 28 hadi 37. Yes. Tusikie.
Hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza baada ya miezi 12. Alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu. Unaona mfalme Nebukadneza anavyojisifia, yani mji huo, yani kwa uwezo wa nguvu zake yeye, sio kwa uwezo wa Mungu. Ndio pale niliposema kuna watu wanajisifia kwamba sauti ninayoimba mimi na inayobariki watu ni ya kwangu mimi. Ninapohubiri watu wanapobarikiwa mimi ndo nawafanya. No, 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 sio unayowafanya, maneno ya Kristo. Angalia mfalme Nebukadneza alivyozungumza maneno ya. Ni kwa nguvu zangu mimi ili uwe utukufu wa enzi yangu. Mungu anachukizwa sana na vitu hivi. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nao utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama na kondeni, utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye umpa amtakaye awaye yote. Aliye juu ndo anatoa ufalme ambao ni Mungu tu. Mwanadamu usijisifu. Unapopata cheo kazini, jua aliyekufanya upate cheo ni Mungu. Unapopewa nafasi ya usupervisor, aliyekufanya mpaka kufikia hatua hiyo ni Mungu. Sifa zimrudilie Bwana Yesu. Leo hii umesimama imara. Leo unapata kazi. Sio kwamba eti nilitafuta kazi kwa bidii ndio maana ndio ulitafuta kwa bidii, lakini aliyekufanya uipate kazi ni Mungu. Tuangalie Nebukadneza. Angalia na Nebukadneza. Haya maneno sio mimi, ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Biblia. Watu wengi wanapata maanguko kwa kujitolea sifa, kiburi, kujivuna, majivuno kwenye vitu visivyokuwa vya kwao. Uliitwa tu na Mungu ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa wanadamu, naye umpa amtakaye awaye yote. 33. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni. Hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. 34. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. 35. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wake wala kumuuliza, unafanya nini wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwamba kama umeshawahi kujisifu kupitia kazi ya Mungu, ni bora uende kanisani ukatubu. Nenda kanisani ukasema, mnisamee sana, haya yote ninayofanyanga kanisani haya, mwisho wa siku huwa najisifu, kanisa linisamee, na nainua mikono yangu juu kwa kusema Bwana nisamee. Si mimi ninayefanya hivi, ni yeye ndo anayenitumia. Wala wanaoishi katika ulimwengu yeye ndo anayewapa. Kama ni chakula yeye ndo anayewapa Bwana Yesu. Kama ni wai yeye ndo anatoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Acha kiburi, acha majivuno, huwa unamrudishia Bwana Yesu sifa. Maneno haya ni matamu sana. Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. 37. Basi mimi Nebukadreza namhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuwadhili. Wewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya Nebukadreza. Nimejifunza jambo, nimejifunza kitu kikubwa sana. Tuache kiburi. Unapomtumikia Mungu, Mungu anapokuinua katika viwango vya juu, mrudishie sifa yeye. Unapopewa sauti nzuri inabariki watu, watu maelfu, laki na vitu wanakutazama, ndo YouTube, ndo wapi, kanisani. Yaani watu wanapona kupitia mikono yako wewe ambaye ni chombo cha Bwana. Mrudishie sifa Kristo Yesu. Unapopata kazi nzuri, acha kiburi kwamba hey, ni kwa sababu mimi najua kutafuta kazi ndio maana napata kazi. Hapana. Kama unawaongoza kondoo wa Bwana vizuri, mrudishie Yesu Kristo sifa zake. Maana usipomrudishia unajitwalia sifa. Biblia inasema mchungaji atapigwa na kondoo zake watatawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapigwa. Kama wewe ni kiongozi unaongoza kondoo za Bwana vizuri katika kundi, ni za online, ni za wapi, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni kundi za wabondo, sijui za kifamilia, sijui kama wewe ni mzazi unaongoza familia vizuri, watoto wako katika maadili mazuri, sio wewe, maana wema unatokana na Mungu. Unapoonesha wema na uongozo mzuri unatokana na Mungu. Roho wa Mungu ndo anakuongoza, fanye kilicho kizuri ili kimpendeze, ili kimletee mtoto maadili mazuri. Kwa hiyo mrudishie Yesu Kristo sifa zake, usije ukaadhibiwa kama mfalme Nebukadreza. Mwisho alitubu. Alitubu. Tujifunze sana kwa Nebukadreza huyu mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopata kitu kizuri ama unapoinuka katika namna moja ama nyingine ya maisha, unapo katika viwango vingine katika maisha yako ya kimwili, ya kiroho, katika huduma yako, labda ulikuwa nyuma sana, Lakini Bwana leo amekuinua, unaombea wagonjwa wanapona, unahubiri watu wanakusikiliza, unaimba watu wanakutazama. Unaimba nyimbo za Kristo za gospel watu wanakutazama. Acha kiburi cha uzima, kubali kushaurika. Unapokuja kushauriwa, kubali, acha majivuno, sio yako hiyo huduma. Maneno hayo unayoyahubiri, unayoyaimba sio ya kwako, ni ya Kristo. Unapoambiwa bwana, video zako ndio unabariki, lakini mavazi wanayovaa watu katika video zako ni mbaya, acha. Acha kiburi ukaanza kujifanya mjuaji kwamba unajua maandiko sana. Acha kiburi. Utapigwa kama mfalme Nebukadreza. Na wewe utakuja kutubu mbele za watu. Utakuja kusema, sifa, nainua mikono yangu juu. Yote yaliyo katika ulimwengu ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo acha kiburi cha uzima. Kubali kushauriwa, kubali kuonywa. Wewe ambaye ni mtumishi, kubali kuonywa. Usiwe kama Nebukadreza, usijipe sifa, usijitwalie sifa kwa huduma uliona, usijitwalie sifa katika sauti ulionayo nzuri ya kumwimbia Bwana. Kama mimi sikuenda kanisani hakuna atakayeweza kuimba. Kama mimi sikuenda kanisani hakuna atakayeweza kuhubiri. Kama mimi sikupiga ngoma maombi, ama kama mimi sikuenda kanisani kupiga kidari, basi kanisa leo itakuwa imepoa. Haitapoa, na kuambia na kuhakikishia Bwana atainua wengine ambao wewe utakuja kuwashangaa, na ipo siku utainua mikono juu ya kusema Bwana, wewe unastahili, wewe ndo mwenye vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe kama mfalme Nebukadreza. Nakwambia leo, usiwe kama mfalme Nebukadreza. Mwisho wa siku ukakuja kuinua mikono juu. Huduma ilionayo sio ya kwako, ulipewa na Bwana kwa sababu ya watu wake. Wahubiriwe, watu wake wakuje kumsifu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sio wewe leo unahubiri unajisifu, bila mimi pale hakuna anayeweza kuhubiri, bila mimi kwenye kundi fulani hakuna anayeweza kuongoza kundi. Uache kuongoza kundi. Kuna ambao Bwana atawaleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ambao Bwana atawaleta na wataliongoza vyema hata zaidi yako wewe. Mimi kama sikuenda kanisani, nani mwataimba? Acha kwenda kanisani. Kuna watoto ambao Bwana uamsho, watu wataamshwa mule na watafanya huduma vizuri. Mimi kama sikupiga kidari, acha kupiga kidari. Kuna ambao Bwana atawainua, watajua kupiga kidari na watakuwa walimu wako tena, wakufundishe namna tena ya kunogesha kidari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuache sifa zituletee, mtakuja kupata maanguko yasiyo, yani ambayo atawaletea aibu. Angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu ukafanya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanaanguka kwa sababu ya kujivuna. Hapana, alichokupa Mungu amekupa. Kama umepata nyumba Marekani, mtukuze Bwana, rudisha sifa kwa Yesu, rudisha, rudisha tu. Mtu anapokuambia unaimbaga vizuri baba yangu, Mungu akubariki, Mungu mwambie sifa ni za Bwana Yesu, sio mimi bali ni Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ule aliyesikia, naamini itakufunza. Acha kiburi cha uzima. Huduma ulionayo, unaombea wagonjwa wanapona, sio unayoponya, ni Kristo. Sauti nzuri inayobariki. Ewe kaka unaimba nyimbo za Injili, unapohubiriwa Bwana, watu unaoingiza kwenye nyimbo zako, Bwana, mbona mavazi yako hivi? Acha kiburi, soma maandiko, na kama unaambiwa leo kweli unaonywa, kubali kuonyeka ili uyaache, maana huduma ulionayo sio yako, ni ya Bwana. Usije ukakuwa kama mfalme Nebukadneza ukakuja kuanguka katika maanguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili liwe kwako na kwangu, kutii bora kuliko dhabihu. Bwana akubariki sana. Usiwe kama Nebukadneza, mfalme Uzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe kama watu wao, usije ukapata maanguko. Mfalme Herode Agripa, Mfalme Uzia na Nebukadneza, usiwe kama watu wa namna hiyo, na ni wengi tu. Bwana Yesu akubariki sana. Acha kiburi cha uzima. Amen. Bwana tena nasema akubariki sana. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Na mtu hatoishi kwa ajili ya kujisifu tu. Mtu hautoishi tu kwa ajili ya kutaka kujitalia sifa, bali utaishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Usiwe kama Nebukadneza, Mfalme Herode Agripa na Mfalme Uzia. Bwana Yesu akubariki sana. Amen.